Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Madiwani wa halmashauri ya mji Tunduma wameendelea na mikutano ya hadhara ya kueleza mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka miwili na nusu katika uongozi, ambapo moja kati ya mambo yaliyojiri katika mikutano hiyo ni Mheshimiwa Hamisi Shombe ambaye ni diwani wa kata ya Chipaka. Amewatangazia wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhusu changamoto ya usafiri wa Mpemba Tunduma, ambapo amesema ili kutatua changamoto hiyo tayari wameshakubaliana na halmashauri kujenga stendi nyingine ya kisasa katika eneo la Chipaka ili kuwezesha magari kupita katikati ya mji wa Tunduma, ambapo kwa sasa imekuwa ni kero kubwa.
Wiki ijayo nimewasiliana vizuri na mwenyekiti na mkurugenzi jana. Wiki ijayo waheshimiwa madiwani hawa kwa ushauri wa ukaribu sana na mheshimiwa mbunge, kwa umoja wetu tunaongeza stendi nyingine halmashauri ya mji wa Tunduma ambayo inaenda kuanza kujengwa pale Chipaka, na kazi hiyo itaanza wiki ijayo. Nimeona niliseme hili ili kile kilio chetu cha magari kuishia kule basi yaweze kufika moja kwa moja, na hayo ni kwa ushauri madhubuti wa mheshimiwa mbunge pamoja na baraza la madiwani lililopo. Chipaka oye! Ndugu zangu, mimi nimekuja tuzungumze kidogo mambo ya maendeleo. Chipaka oye! Sasa naomba niende kwa haraka haraka sana. Mliponichagua mimi pamoja na viongozi wenzangu wa juu, Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa mbunge pamoja na wenyeviti wangu wa serikali za mitaa, zipo kazi mlizotupa kwamba nendeni mkazifanye. Chipaka oye! Zipo kazi mlizotuagiza kwamba nendeni mkazifanye. Kata ya Chipaka tumetekeleza kwa uaminifu mkubwa. Mathalan, ninaomba nizungumze kwa niaba ya wajumbe wenzangu wa ODC kata ya Chipaka. Mfano mzuri katika huu mtaa wa Nyerere, mtaa huu ulikuwa na shule moja, tumeongeza shule nyingine ambayo imejengwa na nimeshauri ODC tuipe jina la Boimanda, mwenyekiti wa mtaa huu hapa. Shule ile ipo katika hatua za umaliziaji, siku za usoni tutaifungua. Lakini kama hiyo haitoshi, kwenye mtaa huu tumejenga hospitali, zahanati ipo katika hatua ya umaliziaji. Wananchi wa mtaa wa Nyerere na mitaa jirani wataendelea kutibiwa hapa Nyerere. Hizo kazi na hizo hospitali hazikuwepo. Unapowaambia kwamba toka nimeondoka kwenye udiwani Nyerere hakuna kilichofanyika, kwani wananchi hao hawana macho? Kwa maneno mengine ni kuwatukana wananchi kwamba wao ni vipofu. Watu wa staili hiyo tuwakatae. Watu wa staili ya namna kama hiyo tuwakatae. Ndugu zangu, mwezi wa saba kwa bajeti ya 2023 2024, barabara mnayoiona hii kushuka kwenye zahanati na shuleni tunaenda kuitandika kwa kiwango kizuri kabisa cha kokoto na changarawe hiyo. Tuna bajeti yetu kupitia TARURA milioni 75, hiyo barabara yote itaenda kuwa vizuri. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu zangu, kama wamewaambia kwamba hakuna kilichofanyika, uzuri nyinyi wananchi sio wadanganyifu. Nilipofanya mkutano wangu kwenye mtaa huu kuja kusikiliza kero zenu, mkaniambia mheshimiwa, kero yetu kubwa ni daraja hili. Mtangulizi wako alibaki ametuahidi toka 2016, akasema ndani ya wiki moja nitatengeneza hili daraja. Alibaki ametudanganya sisi wananchi wa Nyerere. Nikalichukua lile kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa na karavati jingine hapa, nikajua kabisa nikienda kumshawishi Mlimba na madiwani haitawezekana hii hoja. Jukumu lile nikalibeba mwenyewe binafsi na nikatengeneza daraja la thamani ya shilingi milioni 8,125,000, daraja la mita 14, makaravati 14, na hatimaye wananchi wanalitumia lile daraja. Kwa pesa Wangu binafsi mwenyewe. Hayo aliyekuwepo aliacha, eti nchi yote aliacha yale. Chipaka oye! Hayo ndiyo mambo yanayotakiwa kuzungumzwa. Ndugu zangu, katika mtaa wa Vyagwila tuna shule mpya pale, shule ya msingi Ukumbusho, imejengwa na inaendelea kufanya kazi, lakini japo kwa uchache tumeboresha barabara ya kwenda makaburini. Hata kama hatujafika kwenye hatua kubwa, lakini angalau barabara yetu inapitika kidogo. Tunaendelea kuitengeneza kwa awamu. Awamu ya kwanza tumetengeneza tuta pamoja na mifereji katika baadhi ya maeneo, na hata maeneo yaliyokuwa makorofi zaidi angalau yanapitika. Awamu inayokuja tutatengeneza kwa awamu zingine kadiri jinsi tutakavyoshauriwa na wataalamu wetu. Chipaka oye! Pale Msongwa, nyinyi wananchi ni mashahidi. Barabara ya njia panda ya Msongwa kuelekea shuleni ilikuwa haipitiki kabisa. Ni baraza hili pamoja na mheshimiwa mbunge tumepambana na barabara ile angalau inapitika. Awamu inayofuata tutaitengeneza kwa kiwango kizuri kwa kufuatisha mifereji pamoja na kuipelekeza katika hatua zingine za ubora wa barabara. Chipaka oye! Pale Msongwa kama hilo halitoshi, kuna shule mpya niliikabidhi miezi michache iliyopita kwa wananchi na mkanipatia zawadi ya mbuzi. Chipaka oye! Mheshimiwa Rais, kwa kushawishiwa vizuri na mheshimiwa mbunge, wametupatia zawadi ya ile shule ya wananchi. Mbunge akatafakari aina ya wananchi wanaokaa Msongwa na nyumba walizojenga, akasema wale ni muhimu wapate shule yenye umaalumu wake na uzuri wake. Tumejenga shule kwa thamani ya milioni 250 na tumechimba kisima cha maji pale pale. Shule inaendelea kufanya kazi. Hayo yalikuwepo enzi za nyuma? Hayakuwepo. Pale Chipaka tumejenga kituo cha afya, na bahati nzuri tumeweka barabarani ili mkiambiwa kwamba hakuna kazi yoyote iliyofanyika muwe mnaona wenyewe barabarani. Napo tumeenda kukikabidhi kile kituo kwa wananchi, mkampatia mheshimiwa mbunge mbuzi kama sehemu ya zawadi, mkanipatia na mimi mbuzi kama sehemu ya zawadi. Tunashukuruni sana ndugu wananchi. Hospitali ile tayari ilishaanza kufanya kazi na karibuni sana wananchi kuendelea kupata huduma mahali pale. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu zangu, unapokuwa kiongozi, wajibu namba moja ni kutatua kero za wananchi. Wakati naingia madarakani, nimekuta wananchi wa mtaa wa Katete, mtaa wa Msongwa, mtaa wa Chipaka na mitaa mingine, wote wanategemea shule hii ambayo ilikuwa ya tarafa ya Nyerere. Wanatembea kwa mguu kutoka kule. Nimekuja na wazo kupitia wajumbe wa ODC, nikawashawishi madiwani wenzangu, tukashauriana na mbunge, tumempiga shule ya kipekee zaidi pale Chipaka saizi. Shule ya sekondari Chipaka imejengwa kwa muda wa miezi kama miwili na nusu, na tunatarajia mwezi wa 7 shule zinapofungua watoto waingie kwenye madarasa pale shule ya msingi ya sekondari ya Chipaka. Wale watoto waliokuwa wanatembea umbali mrefu toka kule sasa wana shule yao pale Chipaka. Na kwa kukera zaidi, miradi yangu mimi, stari yangu niliyokuja nayo kwenye kata yangu, tunapiga msaudhi juu, tena msaudhi wa kijani. CCM oye! Ndugu wananchi, kama hiyo haitoshi, kwa kuharakisha, pale Katete, wale mnaolima kule Katete, tumepiga barabara ya kiwango cha kokoto changarawe nzuri, Katete Road, kiwango cha changarawe nzuri, kilomita 4.2, barabara nzuri kabisa inapitika vizuri, imeenda mpaka mashambani. Tulipokuwa tunailima, wakulima kina Mwidas wakasema kuna kitu gani kikubwa kinaleta kinakuja huku mpaka mmeweka barabara ya viwango kama hii? Nikawaambia ni maalumu kwa ajili ya kutumika na nyinyi wakulima mnaposafirisha mazao yenu. Chipaka oye! Tumeenda mbali.
Linaloendelea kujengwa pale Majengo Uhuru, shule ya msingi Uhuru, tuna kisima kirefu chenye uwezo wa kutoa maji lita 13,000 kwa lisaa. Kisima kile kinaendelea kujengwa na tenki linaendelea kujengwa. Mradi ule upo katika kiwango cha 75%. Mradi ule unatarajia kunufaisha wanachipaka, hasa wananchi wa mtaa wa Msongwa na wananchi wa mtaa wa Nyerere. Baada ya kukamilika, kero ya maji mtaa wa Nyerere pamoja na mtaa wa Msongwa itakuwa imeshafutika kabisa. Hizo ni kazi zinazofanywa. Chipaka oye! Haya niliyoyaeleza ndiyo mlionituma kweli, na imani mlionipa nije hapa mbele yenu niwaambie kwamba hakuna kazi iliyofanyika Chipaka kweli. Chipaka oye! Ndugu zangu, niwashukuruni sana. Kwa uchache sana nimeona niyaeleze hayo ambayo ni sehemu ya kazi ambazo zimefanyika katika kata yetu ya Chipaka, katika hali ya afya, katika maji, lakini pia katika elimu. Na hayo yote, huduma zote zitaendelea kufanyika na kutolewa kadiri jinsi ambavyo mtaendelea kuyapokea.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.